Kuna shida nyingine ambayo sijawahi kuizungumzia kuhusiana na IC za sauti za kwenye sabufa. Sabufa inaweza isitoe sauti kwa sababu nyingi tu, mmoja wapo nisema IC kuweza kufariki au kufa hivyo. Lakini kuna namna nyingine kwamba inaweza kana sabufa lako halitoi sauti, lakini unabadilisha IC lakini bado hazitoi sauti. Kwa hiyo sasa hapa nataka nielekeze kitu chengine ambacho sababu ni moja wapo inaweza isitoe sauti, ambacho chenyewe inaitwa IC voltage. IC zote za sauti zinakuwa zina volt zake ambazo zinakuwa zinapokea kwenye hiyo IC. Kwa hiyo lazima make sure hizo IC zinapokea voltage. Umeona, na kawaida IC zote za sauti kawaida waga zinapokea volt 12. Zipo zingine zinapokea mpaka volt 5, zingine zinaenda mpaka 18 volt hizo. Mfano radio yangu mimi hii hapa, hii IC za sauti ni hii na hii hapa, ziko mbili. Hii ya huku ya bass, hii huku ya tweeter. Kwa hiyo nenda kuangalia, je, hizo IC zinapokea voltage? Kwa naenda kuwasha radio yangu hapo. Hapa radio nimeiwasha, nimeiweka on.
Mode.
Kama unaona hapo imetoa sauti. Kwa hiyo naangalia voltage kama zipo. Kwa kwenye mita yangu hapa nimeweka upande wa kupima volt. Mnaona hapo nimeweka upande wa kupima volt. Kwa hiyo nitaenda kuangalia volt. Hii hapa ni ground, ni as. IC hii inapokea volt mguu huu hapa. Huu mguu unapokea volt. Kama mnavyoona hapo. Inanipimia volt ngapi hizo? 10. Hizo ni volt 12. Lakini kwenye IC hapo kwa sababu kwenye data inatupimia volt 10. Nakuja na upande mwingine mguu, hii IC mguu wa volt ni huu hapa. Huu hapa.